Mtazamaji wangu wa Knowledge TV, nakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyozalishwa katika studio yetu ya maendeleo iliyoko hapa Taasisi ya Utafiti wa Masuala ya Kiuchumi na Kijamii ya ESRF. Leo tunaendelea kuwa na mgeni wetu kutoka taasisi ya IMADS ikishirikiana na FG Production, Bwana Dominic Haule ambaye tumekuwa naye katika vipindi vilivyopita na bado tunaye katika mambo kadhaa kuangalia fursa zilizoko ndani ya kilimo, ufugaji na mambo kadha wa kadha. Karibu tena Bwana Dominic.
Nakushukuru sana. Asante sana Bwana James.
Ndugu mtazamaji, katika vipindi vilivyopita hasa hiki cha mwisho tumejifunza juu ya ujenzi, matumizi ya shamba kitalu, yani greenhouse. Na leo pengine tunapenda tuangalie kwa undani juu ya kilimo cha moja ya mazao katika shamba kitalu, kilimo cha nyanya.
Kilimo chochote kile tunasisitiza sana kuzingatia vipimo, mbegu hadi mbegu ziwe na sentimita ngapi au umbali kiasi gani, mstari mpaka mstari uwe na kiasi gani, na mambo mengine mengi ambayo tunaweza tukayaona katika kilimo cha nyanya.
Pengine nini maandalizi ya msingi, tunaanza namna gani ndani ya greenhouse kwenye swala la kuandaa mazingira ya upandaji wa nyanya ndani?
Kimsingi, kwa faida ya watazamaji ambao hawakuangalia vipindi vingine, nikumbushe kwamba tulisema ujasiriamali ni utendaji wa kufanya shughuli za kiuchumi kwa kuzingatia utaalamu. Hilo la utaalamu huwa tunalisisitiza sana kwa sababu bila hilo matatizo yanakuwa ni mengi sana.
Lazima liwepo.
Kwa hiyo katika swala zima la utaalamu hapo tutaongelea kama unavyotaka nielezee namna gani tunafanya maandalizi. Kwanza kuna swala zima la mbegu. Hiyo mbegu inakuwa ni maalum. Ni mbegu ambayo imetengenezwa, imetoka viwandani, imekuja na ina namna yake ya kuiandaa.
Ni aina gani ya mbegu hii?
Leo tutaongelea nyanya ya Anna F namba 1. Ni nyanya ya hybrid ambayo nyanya hiyo ni nzuri kwa kweli. Lakini katika maandalizi yake kwanza sisi tuna vifaa maalum vya kupandia. Inakuwa kama tray za mayai, lakini ni vitray vidogo vidogo sana. Tunatengeneza udongo maalum wa kupandia ambao sitaweza kuelezea vizuri hapa, lakini kwa sababu watazamaji wengi wanakuja madarasani kwetu, tunawaelekeza namna ya kutengeneza huo udongo wa kupandia. Ni udongo maalum ambao unatengenezwa kwa malighafi maalum. Udongo huo tunauweka kwenye hizo trays na baadaye tunapanda zile nyanya. Zitakaa kwenye tray, zikikaa sana ni siku 21.
Pengine
Hazipashwi zikae zaidi ya siku 21 kabla hatujazihamisha kutoka kwenye tray kuzipeleka kwenye tuta.
kwa nini tunaweka siku 21? Ni hatua gani hii?
Siku 21 zile, kwa sababu katika ukuaji wa nyanya hizi ni ukuaji wa kitaalamu kama nilivyosema mwanzoni. Ukuaji wake unakwenda kwa kasi sana. Nyanya kwenye greenhouse inakuwa kwa kasi sana na inakuwa ndefu sana. Inaweza kazidi hata mita 3 hiyo nyanya. Kwa hiyo ukuaji ule unafanya zaidi ya siku 23 mche unakuwa ni mrefu mno kuuhamisha, utaharibika kwa vyovyote vile. Kwa hiyo kuna urefu ambao unatakiwa kuweza kufanya nyanya ihamie katika tuta na ikaweza kustahimili pale.
Na sasa labda pengine huu mche ambao utakwenda kupandikizwa unaandaliwa nje ya greenhouse au unaandaliwa ndani ya greenhouse, na kwa nini?
Unaweza ukaandaa nje ya greenhouse, unaweza ukaandaa ndani ya greenhouse, lakini kwa nje ya greenhouse kunakuwa na madhara makubwa. Wadudu wanaweza kaingia kirahisi sana. Lakini ukiandaa na unaweza ukahitaji matumizi makubwa ya madawa kabla hujaupeleka kuhamisha. Lakini sisi kwa mfano tumetenga kitalu shamba kitalu moja. Hilo ndio linaweka ni kama ni chekechea yetu ya nyanya. Mbegu zote tunazozipeleka kwenye mashamba ya watu wengine, ukumbuke kwamba sisi tuna greenhouse zaidi ya 20 ambazo tunazisimamia. Sasa tumeona ili tudhibiti ubora, tunapanda katika greenhouse moja. Ni greenhouse ambayo nimeijenga nyumbani kwangu Kijichi pale. Hiyo ndio maalum kwa ajili ya kuotesha miche. Kwa hiyo tukikujengea wewe greenhouse, miche yako tutaiandaa kwangu, halafu tutaitoa kwangu, tutakuja kuipanda kwako. Kwa hiyo tukishaweka kwenye tray, ikishaota tunaisimamia vizuri, kuna hatua ambazo hapa siwezi kuziongelea, lakini katika mafunzo yetu ndio tunafundisha namna gani zinakwenda nyanya ikifikia nchi ngapi inakuwa katika hali ipi na unafanya nini, dawa ipi unaiweka wakati gani, siku baada ya siku ngapi unafanya nini.
Umbali kati ya mche na mche ni umbali gani?
Umbali kati ya mche na mche inategemeana na majadiliano kati ya mkulima na sisi kama wataalamu. Lakini tunaweza tukawa na umbali wa aina tofauti.
Tunaweza tukapanda sentimita 30 kati ya nyanya kwa nyanya hadi mche hadi mche. Tunaweza tukapanda sentimita 15 mche hadi mche. Tunaweza tukapanda sentimita 45 mche hadi mche. Lakini nayo hiyo itategemea tuta tulilolitengeneza, tunataka kuweka mstari mmoja au miwili. Kwa hiyo kama ni mstari mmoja au miwili, tunaweza sasa tukaamua kwamba tunaweza tukaweka umbali kiasi gani. Ni masuala yote haya tunayafanya darasani, kwa sababu ukishapanda mistari miwili, kwa hiyo utapunguza ule msitu wa nyanya kwa kuweka umbali mrefu kidogo. Lakini ukiwa na mstari mmoja unaweza ukazibananisha zile nyanya, kwa sababu ile nafasi katika tuta unakuwa umeipunguza kwa kupunguza mstari.
Na je, kuna faida yoyote katika hizi tofauti mbili?
Kuna faida. Faida ya kwanza, ukiweka kwenye mstari mmoja, uzuri wa kupanda kwenye mstari mmoja, mizizi ile itakaa katikati ya tuta, haitaweza kutokeza pembezoni. Lakini ukiweka mipira kama unavyoona kwenye picha inayotembea hapo, utaona hii yenye mistari miwili, mpira wa matone umekaa pembezoni mwa tuta. Kwa hivyo madhara yake ni kwamba ile nyanya itakavota, mizizi inaweza ikapenya ikatoka nje.
Itatoka nje.
Kwa hiyo msimamizi anaweza kawa anapita shambani akakanyaga mzizi. Ukiuchubua ule mzizi, bakteria anaingia kirahisi sana. Kwa hiyo pale nyanya yako inakuwa na uhai wa wasiwasi. Kwa hiyo faida moja ya kupanda mstari mmoja, uwezekano wa mzizi kutoka na kukanyagwa ni mdogo. Lakini vile vile kunakuwa na hali ya uangalifu sana, kwa sababu katika upandaji tunakuwa makini. Kwa hiyo sio rahisi hata ukiwa na mistari miwili kuweza kufanya mizizi ya nyanya iweze ikatoka.
Mtazamaji wangu wa Knowledge TV, tunaendelea kuwa na Bwana Dominic kutoka taasisi ya IMAS ambaye tunaendelea kujifunza juu ya mazao ambayo yanaweza kulimwa ndani ya greenhouse. Leo tunaangalia zao la nyanya. Na sasa tunaangalia hatua kwa hatua juu ya upandaji mpaka hatua ya uvunaji. Bwana Dominic, nyanya inakuwa kwa muda gani mpaka hatua ya kuanza kuvuna?
Kwanza tukisha panda mbegu na tukahamisha ule mche kuuleta kwenye tuta labda shambani kwako, utaweza baada ya kati ya miezi miwili na miezi mitatu unaanza kuvuna. Na hasa hasa miezi mitatu unavuna, maua yanakuwa yameshaanza kutoa nyanya. Kwa hiyo utaweza kuendelea kuvuna, kitu ambacho ni kizuri sana kwenye nyanya hii. Utavuna kwa miezi 8 mfululizo.
Kwa hiyo pengine unasema nimekaa miezi mitatu, nyanya imekomaa, naanza kuvuna. Kwa hiyo naanza kuhesabu mwezi wa kwanza wa mavuno kwa miezi 8 mfululizo,
Yes. Mpaka miezi 8. Sawa kabisa. Wakati mwingine unaweza kaenda hata miezi 9.
na nyanya haijachoka.
Haijachoka.
Nini ubora wa mazao haya ambayo yanazalishwa kwenye greenhouse, hasa kwa zao hili la nyanya na kwa aina hii ya nyanya ambayo tunaizungumzia?
Nyanya hii kwa mfano ikiisha ivia kwenye mche wake haiwezi kuoza kwa miezi 3 mfululizo.
Aha.
Sasa unaweza ukaona watu wengi kwa mfano wana utani katika swala zima la biashara ya nyanya, kwamba unafanya biashara ya nyanya kwa maana ya kwamba nyanya baada ya siku 3-4 inaharibika, wewe unakuwa umekula hasara.
Wakitegemea itaharibika
Lakini nyanya hii Bwana James, miezi 3 haiharibiki ikiwa imeivia kwenye shina lake.
kwenye shina lake.
Lakini vile vile ukiangalia nyanya yetu ya asili ambayo tunaitumia inalimwa ya kawaida ile, ukivuna nyanya ile inaweza ikastahimili ikakaa kati ya siku 7 mpaka siku 14. Lakini nyanya ya Ana F namba 1 ukivuna na ukaweza kuiweka ndani, labda kama hujaiweka maji, ukaifuta vizuri, inaweza ikakaa kati ya siku 14 mpaka siku 21 bila kuharibika. Kwa hiyo na miezi 3 iko shambani.
Kwa hiyo sasa nyanya inayoivia kwenye mche ni miezi 3.
Sawa kabisa.
Iliyovunwa kabla ya kuivia kwenye mche ni mpaka siku 21 inaweza kustahimili.
Mpaka siku 21 inaweza kustahimili matatizo.
Tofauti na nyanya ambayo ni ya kawaida inayolimwa nje na mbegu ya kawaida, pengine mwisho ni siku 7 mpaka 14.
Sawa kabisa. Kwa hiyo uwezekano wa wewe kupata hasara ni mdogo sana, kwa sababu mtu asipofika bei leo namwambia nitauza mwezi ujao, sina haraka.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya faida ya kulima nyanya hizi za kisasa ambazo zinaweza zikamnyanyua kirahisi sana mjasiriamali yoyote. Kwanza una eneo dogo, pili nyanya haiharibiki vizuri, tatu unaingia sokoni kwa mpangilio, yani una muda mzuri sana wa kuweza kupanga mipangilio yako kwenda sokoni. Unaweza ukaisafirisha ikaenda mbali.
Ukubwa wa shamba kitalu ama greenhouse tunaona si mkubwa sana kama ambavyo tumezoea kuona mashamba mengine, mtu analima heka 5 heka 6.
Ni kwa nini mtu alime eneo dogo kiasi hiki, na pengine je, kuna faida gani hasa kwa mtu ambaye analima nyanya ndani ya greenhouse au ndani ya shamba kitalu na ukilinganisha na mtu anayelima nyanya nje ya shamba kitalu?
Swali lako ni zuri sana na ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa wakulima wengi ambao tunakutana nao. Kwa bahati nzuri sisi tumeweza kupata bahati ya kukutana na wakulima uso kwa uso zaidi ya wakulima 11,800 na wote tuna takwimu zao, tuna namba zao za simu, tumepita mikoa yote. Kwa hiyo na sisi katika kupita kwa wakulima hawa tunajifunza vitu vingi sana. Moja ya jambo ambalo tumejifunza sana kwa hawa wakulima wetu ni kwamba wakulima wengi kuna baadhi ya vitu vya msingi sana huwa hawajiulizi wala hawavifuatilii na hawana taarifa ya mambo ya msingi sana. Kwa mfano, ukimuuliza mkulima wa mahindi ambaye mahindi yanalimwa kila mahala kwamba eka yako moja inapaswa iwe na miche mingapi, kwao linakuwa ni swala la usumbufu mkubwa sana, anakosa majibu sahihi.
Pengine anakosa majibu sahihi
Lakini tukirudi kwenye nyanya, hii nyanya inavyopandwa unaifahamu kwa idadi, kwa kitalu, kwa shamba kitalu.
kwamba umepanda miche mingapi.
Kwa mfano sisi katika mashamba yetu, shamba kitalu la mita 8 kwa mita 15 tunapanda miche 600, na shamba kitalu la mita 8 kwa mita 30 tunapanda miche 1056. Kwa hiyo kwanza idadi ya miche inatusaidia sana, kwa sababu sisi huwa tunaamini kwamba mali pasipo daftari hupotea bila habari.
Bila habari.
Sasa daftari lako linaanza kabla hujaandaa shamba kitalu. Utaandika pale kwamba shamba langu litakuwa lina miche 1056 la mita 8 kwa mita 30. Hesabu hizo zitaendelea kwa sababu sisi tunajua mche mmoja unazalisha kiasi gani, kilo ngapi kwa msimu mzima. Kwa mfano kwa nyanya hii ya Ana F namba 1 inaweza ikazalisha kiwango cha chini ni kilo 20, kilo 18 20 kwa mche mmoja, na kiwango cha juu ni kilo 35, kutegemea namna ulivyoliandaa shamba na namna utakavyoweza kufanya usimamizi mzuri pale.
Kwa mche mmoja.
Sasa inakuwa rahisi kufanya hesabu za kuzidisha mara miche yako 600. Hata ukichukulia miche 10, 13 imeharibika au haijakuwa na mavuno mazuri, lakini walau utakuwa na nafasi ya kuweza kutizama miezi yako 8 kwamba unategemea tani ngapi, kilo ngapi au tani ngapi. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo sisi tunajaribu kuwaelekeza sana wakulima wetu kwenye mafunzo ambayo tunayafanya, kwa kuzingatia kwamba ni muhimu kujua mche una uwezo gani, ni muhimu kujua shamba lako litakuwa na mavuno kiasi gani kwa namna ya kilogram au kwa namna ya tani ngapi. Halafu vile vile lazima ulitizame soko lako. Kwa mfano sisi kwa mashamba mengi ambayo tunayahudumia, mauzo ya nyanya hayajawahi kupungua shilingi 1300 kwa kilo moja, lakini wengine wamewahi kuuza mpaka shilingi 5000 kwa kilo moja.
Kwa kilo. Kutokana na ubora, kutokana na
Yes, ni ubora. Na sisi kwa mfano huko Temeke tunauza shilingi 2000 kwa wanunuzi wale majirani wa pale pale, bila kupeleka kwenye masoko haya ambayo yanaweza kuwa na hali nzuri zaidi. Kwa hiyo ukipiga hesabu zako vizuri, hebu jaribu kufikiria kwamba umefanya uzalishaji wa kiwango cha chini kabisa, kilo 20 kwa kila mche, zidisha mara 600, mara miche 600, alafu zidisha mara 2000.
Mara miche 600, maana ni 1200. 10,000, tafsiri yake ni kilo 600 kwa 20 ni sawa sawa, sahihi kabisa.
Unaongelea kilo kama unaongelea tani 12 na kuendelea, tani 12 na kuendelea. Na utakuta magari, kuna magari ya tani 5, tani 7. Wewe unaongelea tani 12. Unaongelea kilo 12,000.
12,000.
Ukizidisha kilo 12,000 mara 2000 unaongelea milioni 15, milioni 20. Lakini sasa haya matarajio yote haya kwa maana ya mahesabu huwa hatupendi kuwaonyesha wakulima kwamba tunachukua matarajio makubwa hivyo. Tunafanya matarajio ya chini. Fikiria tu hata kama umepata shilingi milioni 10 kwa greenhouse kwa msimu mzima, bado sio haba.
Makadirio ya chini. Haya ni mapinduzi makubwa sana ukilinganisha na ambaye atalima kwenye.
Sio haba. Na ukizingatia hata sasa hivi hatuna gharama za ada na nini kuanzia darasa la kwanza mpaka wapi.
Kwa hiyo
Magufuli ametusaidia ada
pengine fedha hii ambayo itatokana na uvunaji wa nyanya itaweza kupelekwa kwenye miradi mingine.
utapeleka kwenye miradi mingine, kwa sababu tulifika mahali wa Tanzania tulikuwa tunatumia hela nyingi sana kwenye masuala ya elimu.
Je, Watanzania watarajie kuona kwamba kilimo cha nyanya kinaweza kuwa ni fursa sasa, kwa sababu mwanzo waliogopa pengine kuweka mitaji kwenye ulimaji wa nyanya kwenye mashamba ya wazi?
Ni swali zuri kwa sababu sisi kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyaona, kuna baadhi ya mambo ambayo tumejifunza.
Na ndio maana ninapenda kuita hizi ni harakati za ukombozi wa kiuchumi. Mimi kisiasa sina shida, tumefika pazuri. Kiuchumi bado tuko nyuma sana. Sasa tunajikomboaje kiuchumi? Tutajikomboa kwa kila mtu kupata maarifa katika swala zima la kilimo, kutumia utaalamu. Sasa kwa mfano, tumegundua shida yetu moja kubwa ni uzalishaji wetu hauna ubora, mazao yetu hayana ubora. Sasa tukiingia kwenye swala la kuboresha mazao yetu, tutakuwa tumepiga hatua moja kubwa. Bahati nzuri wa Tanzania ni watu makini sana, walio wengi ni watu makini sana. Wao huwa mara nyingi wanajali ubora. Watu wengi hawaamini hilo, lakini Watanzania walio wengi wanajali ubora. Kwa hiyo ukiingiza bidhaa yenye ubora sokoni, Watanzania wengi wanaikimbilia sana sasa hivi. Kwa hiyo swala la pili, sisi tunataka kuona ule uzalishaji wa kudumu, kwa sababu uzalishaji wa ubora ni jambo moja. Unaweza ukapata oda ya kupeleka nyanya sehemu, ukapeleka labda kilo 200 kila siku, ukapeleka kwa wiki 3, alafu nyanya imeisha.
Ikaisha.
Hilo linakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunataka ule uzalishaji endelevu, uzalishaji ambao unaweza ukafanya mtu akitaka nyanya kilo 5 kila siku uwe na hakika kupata.
Uendelevu, awe na hakika ya kupata na
Lakini ili mtu mmoja mmoja hawezi, ni lazima tuwe na vikundi ambavyo vimejipanga ili tuzalishe kwa ubora sisi wengi, halafu tuingie kwenye soko.
kitaweza kuzalisha kwa. Ukiangalia sasa uzalishaji wa nje na uzalishaji wa kwenye greenhouse au shamba kitalu, ukilinganisha kwenye uvunaji, shamba la nje unaweza kuvuna kama mara ngapi? Huku tumeona ni mpaka miezi 8, miezi 9,
Mtu akivuna sana kwa muda mrefu amevuna miezi mitatu, 3, mitatu na nusu, nyanya imekwisha. Wengine ni miwili na nusu, miezi miwili na nusu nyanya
pamoja na ubora pia kuwa chini.
pamoja na ubora kuwa chini. Alafu vile vile hata idadi ya mavuno, kwa sababu nyanya ya nje, hali ya upepo inakuwa ni kali sana, maua mengi yanapotea, wadudu ni wengi sana wanaingia pale shambani.
Okay.
Kwa hiyo tunapoteza mazao kwa namna nyingi. Sisi tunapoteza mazao kwanza katika hatua ya kupanda, tunapoteza mazao mengi sana. Tunapoteza mazao mengi sana katika hatua ya usimamizi wa shamba. Tunapoteza mazao mengi katika uvunaji. Na tathmini za baadhi ya wenzetu wanasema ukivuna kwa kutumia binadamu hasa kwenye mashamba kama ya mpunga, unapoteza mpaka 20% ya mazao katika hatua ya kuvuna.
Ambapo
Pale unavuna kwa mikono utadondosha, utapakia, lakini ukivuna kwa mashine wanasema ni 3% tu inapotea. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo tofauti. Lakini shamba kitalu kwanza ni dogo, ni rahisi kulisimamia, alafu lina mazao mazuri, alafu mazao ya pale yanadhibitiwa vitu kama upepo, sio sana kama nje, wadudu hawapo. Kwa hiyo hata matumizi ya madawa ni madogo sana.
ni madogo pia.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni eneo ambalo kwa kuwekeza kwa kweli ningewashauri watu wengi sana ingie kule. Lakini hata kama sio shamba kitalu, kama unataka kufanya kilimo cha nje, basi ufanye kilimo cha nje ya greenhouse, nje ya shamba kitalu, lakini kwa kutumia utaalamu.
Shamba kitalu.
Tengeneza matuta vizuri, weka vipimo vyako vizuri, tafuta mbegu nzuri, halafu weka mipira yako ya matone, kwa sababu uzuri wa mipira ya matone yanakufanya wewe hata katika utendaji wako kutumia kwanza muda mchache sana, gharama zinapungua, kwa sababu badala ya kuwa unafanya kazi 10 wanamwagia eka moja, unaweza kuwa na mfanyakazi 10 tu anafungua bomba moja na anafunga.
Mmoja.
Wenzetu wameshafika hatua hata ya kuwa na mifumo ya umwagiliaji kwa kutumia kompyuta. Unakaa ndani ya nyumba yako unamwagilia shamba lako liko kule mbali. Hayo sisi ni ya baadaye sana, lakini kwa sasa hivi walau basi tuingie eka yako moja tukufungie mipira ya umwagiliaji wa matone. Mtu mmoja alisimamia shamba. Palizi unaweza ukatumia dawa, palizi unaweza ukafanya hata kwa binadamu wakafanya palizi, lakini ile hatua ya umwagiliaji basi walau utapunguza kazi kubwa, kwa sababu ni lazima kila siku mmea upate maji.
Ya umwagiliaji itapunguza nguvu kazi ambayo upate maji. Mtazamaji wangu wa Knowledge TV, tunaendelea kuwa na Bwana Dominic Haule kutoka taasisi ya IMATS, ambaye ni mjasiriamali lakini pia mtaalamu ambaye tumekuwa naye katika mfululizo wa vipindi hivi, na leo tumekuwa tunaangalia zao la nyanya ndani ya shamba kitalu, yani greenhouse, ambapo tumejifunza mambo kadhaa wa kadha na tunaendelea kujifunza. Bwana Dominic, fursa zipi sasa kwenye ulimaji wa nyanya kwenye shamba kitalu?
Kuna fursa nyingi katika ulimaji wa nyanya kwenye shamba kitalu, za moja kwa moja na ambazo sio za moja kwa moja. Za moja kwa moja ni kwamba kwa mfano mashamba kitalu yaliyo mengi sasa hivi, wateja wake wa kwanza ni wale wale wanaozunguka eneo analoishi mwenye mmiliki wa shamba kitalu. Watu wengi wanaelewa ubora maana yake nini pale unakuwa.
Lakini fursa ya pili vile vile, watu wenye maduka makubwa ni eneo ambalo napenda sana mazao kutoka kwenye shamba kitalu. Na kuna fursa nyingine sasa hivi viwandani na migodini. Na kama unavyojua Bwana James kwamba sasa hivi serikali ya Mheshimiwa Magufuli anasema ni serikali ya viwanda. Watu wengi wanakwenda kuajiriwa. Viwanda vingi vitaajiri watu ambao wamekwenda shule. Watanzania wengi sasa hivi wanasoma. Leo hii tumeambiwa vijana karibu wote wameingia darasa la kwanza. Kwa hiyo tunategemea nchi itakuwa na wasomi wengi wanaoelewa ubora manake nini. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine. Lakini jambo jingine ambalo ni fursa ya moja kwa moja kwenye mazao ya shamba kitalu ni kwamba bado hata utakapofanya usindikaji wa nyanya ambayo imetokana na shamba kitalu, utaweza wewe kuitambulisha kwamba nyanya hii imesindikwa kutokana na shamba kitalu. Na usindikaji wa matunda au usindikaji wa nyanya uko aina tofauti, aina nyingi. Unaweza ukaitengeneza nyanya kwa mfano na pilipili, unatengeneza nyanya bila pilipili, unatengeneza nyanya ambayo na wenzetu wanaita tomato sauce, unatengeneza nyanya ambayo unaweza ukaita tomato paste, yani ni kama malighafi ya nyanya iliyotengenezwa kwa ajili ya kwenda inahifadhiwa vizuri, itakaa miaka moja, miaka miwili, lakini mama anaweza akaichukua ile na akatumia kama kiungo.
Tomato sauce.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza nyanya kwa kuikausha, lakini pale unapotaja kwamba nyanya hii ni ya greenhouse, basi watu wengi ambao wana uelewa mzuri watajua kabisa ni nyanya bora, ni nyanya ambayo haina madhara, nyanya ambayo haina wasiwasi.
Imetokana na greenhouse.
Siwezi kusema kwamba wakulima wa kawaida wana matatizo, lakini ni lazima tuwe makini sana, na ningetoa rai kwa wakulima walio wengi wawe waangalifu katika kutumia madawa, sababu nyanya ya nje inapata wadudu wengi sana. Hatuna hakika wakulima wengine wanatumia madawa ya aina gani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa tafiti sijaweza kufanya utafiti, lakini ninaogopa labda huenda kuna wakulima wengine wanaweza wasio waaminifu, kama watu ambao wanavua kwa kutumia sumu kwa mfano. Kwa sababu kuidhibiti nyanya kwa mfano kutokana na maji ni ngumu sana. Ni lazima utumie madawa ambayo wakati wa mvua lazima utumie madawa makali ambayo yanaweza yakaleta madhara kwa binadamu wakati mwingine. Kwa nafikiri sasa hivi kuna kila sababu ya kuingia kwenye masuala ya utaalamu. Tunawaita watu waje madarasani kwetu, tuelekezane, wataalamu wetu wawafundishe na kuwapa mbinu za kuweza kutoa nyanya zenye ubora, kwa sababu tunakokwenda sasa hivi huwezi kuuza nyanya kwa watu wenye kuelewa bila kuiweka maabara na kupima kuona kiwango cha matumizi ya madawa kimefikia kiwango.
Inafikia kiwango gani cha ubora? Nikushukuru sana Bwana Dominic kwa muda wako, umekuwa nasi na kwa kweli umetufaa, na pengine mtazamaji wangu atakuwa amejifunza mambo mengi hasa kwa eneo hili la shamba kitalu lijulikanalo kama greenhouse. Tumelitazama katika kipindi kilichopita, tumetazama jinsi ya ujenzi, tumetazama jinsi ya mambo yanayotakiwa ndani ya greenhouse, na leo tumetazama juu ya moja ya mazao yanaweza kulimwa ndani ya shamba la greenhouse. Mtazamaji wangu, na imani umejifunza mambo mengi, na pengine tunayo mambo mengi zaidi ya kujifunza. Leo tumeanza na nyanya, pengine kesho tutakwenda kwenye pilipili hoho na mazao mengine ndani ya greenhouse. Kutokana na muda kutokuwa rafiki kwa sasa, napenda kuwashukuru wadhamini wakuu wa kipindi hiki, Taasisi ya Utafiti wa Masuala ya Kiuchumi na Kijamii, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa la UNDP pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufadhili vipindi hivi. Mpaka wakati mwingine, naitwa James Kasindi wa Knowledge TV.
Asante sana.